Simai Hassan Sadiki, Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar, jiandae Nusrat Shabani Hanchi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji. Awali ya yote nitumie nafasi hii kuwapongeza sana marais wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanazozifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa taifa hili. Baada ya utangulizi huo, ningependa nianze kwa kusema kwamba vitu vyote duniani vina mipaka, lakini hakuna kitu kinachoweza kuunganisha dunia, mataifa, mabara na nchi kwa ujumla isipokuwa mazingira. Athari za kimazingira hazitegemei wapi uharibifu wa mazingira umefanywa. Uharibifu wa mazingira unaofanywa na wanadamu ndio unaopelekea athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, dunia iko bize katika kupambana zaidi na masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia hivyo, jambo hili linatupa picha wazi kwamba ishu ya mazingira ni ishu ya world cross cutting issue. Si swala la taifa moja wala si swala la sekta moja katika nchi ambayo inastahiki kuchukua hatua. Ni lazima sisi kama nchi, kila wizara ichukue nafasi katika kukabiliana na masuala haya kama tulivyo, kwa sababu kila wizara inachukua jitihada kwa njia moja njia nyingine, bila kukusudia inaweza kuhusika katika uharibifu wa mazingira. Kwa nini tushindwe kuchukua jitihada za msingi kwa kila wizara katika serikali hii kuweza kupambana na kuweza kucontrol masuala ya uharibifu wa mazingira? Mheshimiwa Naibu Spika, wakati dunia ipo katika kupambana na uharibifu wa hali ya hewa na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, sisi tukiwa kama taifa bado sioni haja na kujigamba kwamba tunachukua jitihada za kutosha katika kukabiliana na hali hii, kwa sababu sisi kama taifa kupitia chombo hichi kitukufu Bunge, leo hii tunajadili suala la mazingira na swala ya muungano kwa kuchanganya vitu viwili kwa pamoja, wakati vitu hivi ukiviangalia, concept ya mazingira ndiyo inayobeba ajenda ya dunia nzima sasa hivi. Concept ya muungano maana yake ni masuala ya nchi mbili. Leo hii tunajadili kwa kutumia kutwa moja. Sijui kwamba kweli tunachukua jitihada za kutosheleza kukabiliana na hizi effect. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la kwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, miradi yake haitakiwi kutekelezwa kwa kutumia bahati katika majimbo. Tunatakiwa tuangalie ule uhalisia, wapi effect zinaonekana wazi wazi na kwa muda gani. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama taifa hatuwezi kwenda kumshughulikia mgonjwa aliyekuja hospitali aliyejikata gwembe wakati anakacha kucha kisa kaja mwanzo, tukamwacha mama mjamzito ambaye amefika hospitali muda huu akiwa anagaragara kutokana na uchungu wa kutaka kujifungua. Kwa maana gani? Sisi Nungwi hali ni mbaya. Mkoa wa Kaskazini kiujumla, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi si jambo la kufumbia macho, Mheshimiwa Naibu Spika. Bahari, upepo, visima kujaa maji ya chumvi vinaangamiza sana jimbo la Nungwi, Kijini na hata maeneo ya jirani. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri Muungano wa Mazingira, nakumbuka mwaka jana niliuliza swala dogo la nyongeza kuhusiana na hatua mtakazoweza kuchukua kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi maeneo ya Nungwi. Ulijibu kwamba katika bajeti ile 2021/22 mtatenga fungu la kwenda kujenga kuta pale, lakini cha kusikitisha bajeti imepita, hakuna moja lililofanyika. Mheshimiwa Waziri, ulikuja jimboni kwangu Nungwi, Mheshimiwa kakangu Jafo, badala ya kuja tukaenda kukagua, lakini nasikitika mpaka leo hii bado sijaona jitihada zilizochukuliwa. Na nikwambie kitu, Ziara yako ilitupa matumaini sana, lakini ilikuwa uniambie tu ukweli kwamba umekuja zaidi kama ni holiday. Nikakuandalia life jacket angalau ukaenda kuogelea na makasa na makobe kule kama wanavyofanya watalii wengine, kwa sababu tulitegemea ziara ile itazaa matunda. Na kila siku watu wanaohusika masuala ya muungano na mazingira wanakuja eneo la Nungwi, wanakuja kupima, wanakuja kucheki, washakuja kupima kwa kamba, washakuja kupima kwa GPS, kwa tepu, kila aina ya vipimo wanakuja, lakini hakuna kimoja kinachofanyika. Sasa bora tuambizane kwamba eneo lile tulihifadhi kwa ajili ya utafiti wa athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ili wale wananchi tuondolee, tuwape ardhi sehemu nyingine, Mwanza, Kagera, tuwatafutie sehemu ya kuishi ile pale tukalitumia kwa rasilimali hiyo. Mheshimiwa kakaangu Selemani Jafo, na nafikiria watu wa muungano wa mazingira kwa upande wa Zanzibar wananisikia. Chonde chonde, umesoma bajeti lakini bado halijakuwemo. Maeneo yale yanatuathiri vibaya sana, yanatuzalilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri upo, wewe ni msikivu sana. Shauriana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Zanzibar ni visiwa ambavyo vinaathirika kwa asilimia kubwa kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tumezungukwa na bahari. Misaada inayokuja, uhisani unaokuja, ni vizuri tukaelekeza nguvu zetu kule, kwa sababu athari zake zinaonekana wazi wazi, hususan Nungwi. Chonde chonde kakaangu, na kuomba kupitia serikali hizi tukufu, serikali sikivu, tuende tukatekeleze ujengaji wa ukuta kuzuia bahari isiendelee kutuasiri maeneo ya Nungwi na vitongoji vyake. Kakangu Jafo, nakumbuka katika bajeti iliyopita vile vile kuna swala la mfuko wa jimbo, kuna fedha za mfuko wa jimbo tulipitisha hapa kama sote majimbo ya Tanzania kwa kuongezewa, lakini kinachosikitisha mpaka leo hii majimbo ya Tanzania visiwani tunapiga zogo, bado hatujaongezewa chochote. Fedha zile zipo kwa ajili ya kwenda kuipa sapoti miradi ambayo haikuwasilishwa katika, haikupata fungu katika bajeti,
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
haikupata fungu.
Taarifa Mheshimiwa Simai.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaelewa sana tatizo analolizungumza Mheshimiwa Simai la fedha za mfuko wa jimbo. Naomba tu nimpe taarifa na kumhakikishia kwamba serikali imeshalifanyia kazi na muda si mrefu kadhia hiyo itakuwa imeshatatuliwa kupitia Wizara ya Fedha na waheshimiwa wabunge wote wa Zanzibar watapatiwa fedha hiyo.
Asante Mheshimiwa Simai, taarifa hiyo.
Naipokea taarifa hiyo, asante sana. Lakini fedha hizi tukumbuke kwamba zipo kwa ajili ya kuchochea maendeleo, maendeleo ambayo miradi ya wananchi ambayo haikuwa kipaumbele katika miradi ya bajeti, katika miradi iliyotengewa fedha kwa ajili ya bajeti. Sasa niombe serikali tuharakishe mchakato huu wa mfuko wa jimbo na sisi Wazanzibari tupate hiyo haki. Baada ya kusema hiyo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.